Vitu vyafungwa msituni. Wengine ndoa zenu zilifungwa kwenye misitu. Mwingine alikuja akafunga ndoa yako, alafu akachukua samaki akamfunga na hiyo ndoa, na akasema yule samaki akaanza kutingishika hivi, ndoa ya hawa watu nayo itingishike. Lakini tangazo mchana wa leo, kama kuna samaki ako baharini akufe akiwa baharini. Kama kuna chochote kilifungwa msituni, iwe ni kuku, iwe ni mbuzi, iwe ni nini, ikufe ikiwa huko. Kama kuna nyoka alifungwa huko, huyo nyoka akufe akiwa pale alipo. Kama ni ng'ombe, ikufe pale ilipokuwa. Chochote ambacho kilipewa jina lako, chochote ambacho kiliandikwa jina lako, ukasema huyu mtu ni namna hii, hiyo kitu imalizwe ikiwa hapo ilipo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho walisema kwamba hautafanikiwa na pia hautabarikiwa, tangazo ni moja ya kwamba utafanikiwa na utabarikiwa. Kunaye malaika atazunguka baharini, malaika atazunguka msituni, malaika atazunguka maboma, malaika atazunguka kila mahali. Chochote kile ambacho kimeshikwa, hiyo itarudi mara moja kwako. Nyota yako ambayo imezuiliwa mahali, hiyo nyota itarudi mara moja. Biashara ambayo imezuiliwa na mtu, hiyo biashara itarudi mara moja. Masomo ambayo imekamatwa na mtu, hiyo masomo itashikwa mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Wengine walichukua vitu vyako kupitia ndoto, ukaota unakula vyakula, kumbe ndio walikuwa wanakushirikisha devil worship. Maana devil worship akikuingiza kwa chama, kwanza atakuleta namna hiyo. Lakini kama kuna vyakula ulikula, ndoto za aina gani zozote zile, hiyo ni lazima tufunguliwe sisi wote, na ni lazima tupone sisi wote. Maroho ya uchawi na majini inifike kikomo kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Nyota ya mtu itarudi by fire, by force, hiyo nyota yako itarudi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nyota yako utakapotoka ndani ya nyumba hii, uende umtukuze Jehova, uende umtukuze Bwana, ya kwamba atakuwa ametenda. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana, amenitendea mema Bwana Yesu amenitendea mema, Yesu amenitendea mema, huyu Baba amenitendea mema, Bwana Yesu ananiwazia mema, Mwana wa Mungu ananiwazia mema, Mwana wa Mungu ananiwazia mema, Yesu wangu ananiwazia mema, Bwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati maombi inapoendelea, ilipokuwa sasa imechacha, mhubiri anaendelea kusema watu wafunguliwe. Mbuzi akapatikana msituni. Ile hirizi ambayo walifunga mahali wakaamanisha jina lako, wamefunga pale, hiyo hirizi itaungua na moto kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye alichukua baraka zako na akaiba, hata kama aliweka kwa kaburi wakaunganisha na maiti, hiyo nyota na hiyo baraka, hiyo pesa na hiyo amani itapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho walikamata, kile ambacho walishika. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Leo kunazo baraka ambazo watu watapata mahali hapa. Ziko baraka, uko uzima ambao watu watapokea katika nyumba hii leo. Watu watafunguliwa kwa lazima, watu watapona kwa lazima, watu watabarikiwa kwa lazima. Ukitoka hapa leo, utatoka ukiwa na nyota yako na kila kitu chako kitakuwa kimepatikana.
Amen.
Hautatoka ukiwa mgonjwa. Ule ugonjwa walisema utakuwa kuwa utapona.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ile shida ambayo naiona ikiwa shida, Yesu anasema anaitatua leo.
Amen.
Mapepo ambayo yalipewa jina lako ndiyo ya kusumbua yakiwa kuzimu. Leo Lucifer ni lazima aachilie nyota yako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka kwa maisha yenu, natangaza uzima kwa maisha yenu, natangaza kufunguliwa kwa maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo baraka hata kama iko kwenye nyungu ya mtu, iharibike, hiyo lazima ubomolewe. Kuna ndonga zingine ambazo zimekamata maisha ya watu. Sikae kwa jua. Wale mama wenye nguvu. Haleluya. Kila pando limepandwa na shetani lazima. Kila pando limepandwa na shetani lazima ling'olewe. Kila pando ambalo adui amepanda, pando la magonjwa, pando la visirani, ling'olewe. Wakati mwingine analala anaona ni kama anadungwa mishale, hiyo matatizo itaondoka kwa jina tukufu la Yesu Kristo. Kutoka kwa nyumba hii leo utatoka ukiwa na amani na ukiwa mzima. Chochote ambacho uliahidiwa na Kristo, imefika muda sasa upate mwenyewe. Watu wanakula, watu wanabana, mteke hapo. Ona mchezo. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Pale msituni kulitumwa malaika pale. Leo kuna malaika ambaye atatumwa kwa mtu. Ataenda atageuza moyo wa mtu. Ataenda atageuza moyo wa tajiri, moyo wa mume, moyo wa mke, ataenda kugeuza. Haleluya! Haleluya! Kuna hali ya mtu itabadilika leo. Bwana asifiwe sana. Malaika alitumwa kwenye ule msitu, lakini alitumwa akiwa na sababu ya kuokoa mtu. Kuna malaika ambaye ametumwa na ameachiliwa ndani ya nyumba hii. Baada ya sekendi 2, sekendi 3, na nguvu zingine zitashuka kwa watu. Watu watafunguliwa na kupata vilivyo vyao.
Asante Jehova.
Na watatoka ndani ya nyumba hii na vitu vilivyo vyao. Watatoka wakiwa na nyota nzuri sana za kung'ara. Watatoka wakiwa na baraka na biashara zilizo kubwa. Watatoka na ndoa zilizo za amani. Watatoka na watoto walio wazuri kuanzia kwa jina la Yesu Kristo. Watatoka mili yao ikiwa imepona. Watatoka zimebomolewa kwa jina la Yesu. Pale kuna jina lako ambalo liko pale na uko mahali hapo. Kwenye anga hii tu ninaona mvuke wa moto ambao unatembea kila mahali ukiwa unang'oa kwa jina la Yesu. Ninaona kuanzia leo Watu wakiwa wanafunguliwa na kupata uzima kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Hebu mwache tusikie.
Dakika mimi unafungula kwa nini? Kwa nini?
Dakika moja inayokuja hapo ulipo wewe umejipa. Maana kuna watu wanafunguliwa kwa lazima. Watu wanafunguliwa kwa lazima. Watu wanafunguliwa kwa lazima, kwa lazima. Wengine wamefungwa na maadui. Kuanzia leo, dakika moja inayokuja, nyumba nzima inachafuka, nyumba nzima inachafuka. Na haraka sana, watu wakipona na kufunguliwa, watu wakiinuka, watu wakiwa huru na amani. Leo ni vita sana mpaka watu wapone, watu wapone na kufunguliwa. Maajabu ya Jehova ikiwa inaonekana ndani ya nyumba hii, ushindi wa Jehova ukionekana ndani ya nyumba hii, amani ya Mungu ikipatikana kwa mji huu, watu wakiwa wanapona na kufunguliwa mara moja, nyota za watu zikiachiliwa, nyota za watu zikiachiliwa, ndoa za watu zikiachiliwa, watoto wa watu wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Zuia yule, zuia yule, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, watu wote lazima wapone, watu lazima wafunguliwe, baraka za Jehova zikionekana. Tafutia watu wafunge, tufunge mikono miguu kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Kuna nyota zinafunguliwa. Yes. Yes. Watu wanafunguliwa matumbo. Kuna mtu anafunguliwa matumbo, pokea watoto, tumbo linafunguliwa, pokea watoto, pokea, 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 receive in the mighty name of Jesus. Kila nguvu zote za giza, nguvu zote za maadui, nguvu zote za uchawi, nguvu zote za uganga, nguvu zote za achilie watu wawe huru mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Hakuna makao, shetani huna makao, una makao, una makao. Devil worshiper una makao, pepo una makao, uchawi una makao, madhabahu ina makao, shetani hauna makao, hauna makao, hauna makao, hauna makao, hauna makao, hauna makao. Yes. Shetani hana makao kwa maisha yenu tena. Mateso hayana makao kwa maisha yenu. Kuna wimbi ambalo linaachiliwa watu wakipona. Sekondi mbili zinazokuja sasa hivi, kuna wimbi linaachiliwa lenye le wimbi ambalo linaachiliwa kwa mtu leo akipona ugonjwa wa kifua. Mtu ambaye amesumbuka na kifua, naona anapona tu kwa jina la Yesu. Mtu ambaye amelia kwa siku nyingi, naona anafunguliwa na anakuwa huru kwa jina la Yesu. Mtu ambaye amebarikiwa lakini anaishi kama mtu ambaye ni mwenye laana, sasa hivi itajulikana ya kwamba uko na Mungu ambaye anaishi. Itajulikana hivyo kwa jina la Yesu, itajulikana hivyo. Ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano, na ijulikane, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Baba, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa milele, Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Baba, na ijulikane kwamba yuko. Mzuie jamani. Mungu wa agano, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Haleluya! Kuna biashara ambazo sasa zimeachiliwa, biashara tatu ambazo zimeachiliwa ziko kwa hewa sasa. Kuna biashara ambazo zimeachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naona malaika watatu wakawa wako hapa tu sasa hivi, malaika watatu ambao wananyorosha kila adui, wanatoa mapepo, wanafungua wengine vifungo ambavyo wamefungwa, gereza ambalo sasa ulikuwa unapigwa kila wakati, unaona kuna maaskari wamekusimamia mbele. Hao ni maaskari wa kimapepo, leo wanashikwa mateka. Jeshi la Bwana limekuja sasa, kuna jeshi ambalo limeshuka. Hao maaskari wa giza wanashikwa mateka, maaskari wa madevil worshiper, maaskari wa mafreemason, maaskari wote hao, maaskari wa mapepo, maaskari wa mashetani, maaskari wa wachawi ambao walikuwa wamekusimamia huwezi fanikiwa, sasa wanashuka mateka. Jeshi la Jehova linafanya kazi, jeshi la Jehova linafanya kazi, jeshi la Jehova linafanya kazi. Milango inafunguliwa, ninaona kuna manyundo zinagonga tu sasa, milango ya kazi inagongelewa, milango inafunguka, milango ya watoto, milango ya ndoa, milango ya uzima, milango ya harusi, milango inafunguka. Hiyo milango inafunguliwa, milango inafunguliwa, milango ya manyumba, milango ya viwanja, milango ya pesa inafunguliwa, inafunguliwa. Yes. Kila jambo Mwana wa Mungu anaweza, unaweza Bwana, unaweza Masia, unaweza. Weka mkono wako kwenye kifua chako, weka mkono wako kwenye kifua chako, sema: ewe roho ya Ibilisi, ewe roho ya Ibilisi, roho ya Ibilisi, badala mumushike. Sema: ewe roho ya Ibilisi, kuanzia leo ninakuamuru, ninakuamuru, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Roho ya shetani, roho ya shetani, toka, toka, toka. Roho ya mchawi, toka, toka, toka. Anza kujipiga kifua, sema ni mshindi, sema ni mshindi, sema kuanzia leo ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi. Sema kuanzia leo, kuanzia leo mimi ni mshindi. Nimechaguliwa kuwa jeshi la Bwana, angalia nini nyuma? Jeshi la Bwana huangalia mbele, huangalia nini nyuma? Umechaguliwa, umechaguliwa kuwa jeshi la Bwana, huangalia nini nyuma? Jeshi la Bwana huangalia mbele, huangalia nini nyuma? Umechaguliwa kuwa jeshi la Bwana, huangalia nini nyuma? Jeshi la Bwana huangalia mbele, huangalia nini nyuma? Mwambie Bwana, kama nyota yangu ilikuwa imechukuliwa kwa dhambi zangu, Bwana unisamehe. Kama nyota yangu ilichukuliwa kwa hila na sina makosa, Bwana uniregeshe kwa jina la Yesu Kristo. Piga kifua chako sasa, sema kuanzia leo nitatembea kama jeshi, nitatembea kama mshindi katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, Kila uchawi, kila madhabahu iliyojengwa kwa moyo wangu, kuanzia leo, kuanzia leo, bomoka, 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 bomoka. Sema kuanzia leo, moto, moto, moto. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Nasema damu ya Yesu iliyomwagika yasamehe dhambi zote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Mungu analeta nyota yako tena, alafu anatoa warning, anatoa onyo. Unaona kuna malaika ambao wanakuja tena wanakuletea baraka zako, alafu wanaleta onyo. Naona tu vidole malaika wakiwa wanaota hivi, wanaota tu hivi, wanaleta na onyo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna huduma inapatikana tena, kuna baraka zinapatikana tena, kuna ndoa inapatikana tena, kuna uzima inapatikana tena, lakini kuna onyo juu yake. Hiyo kazi inapatikana tena, alafu kuna onyo. Hiyo ofisi inapatikana tena, alafu kuna onyo. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Kama hutatoka, njia ni moja, ni kuzimu tu. Tunakuwa malaika, tukuitie waizi, tukuitie Israeli. Damu ya Yesu ikara mulumeni uwe mulume belo si uwe eh? Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Sema Bwana, ninashukuru kwa malaika uliyotuma ukaniponya na ukanisaidia. Hawa wote wanaosumbuka hapa na wote ambao wanasumbuka ndani ya kanisa hili, Bwana muokoe, Yesu muokoe na mkono wa adui, na mkono wa adui, katika jina la Yesu muokoe na mkono wa mchawi, katika jina la Yesu. Haleluya. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu Bwana. Nimekubali Yesu, nimekubali Bwana, kubali Bwana, tawala moyo. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana Yesu, tawala moyo wangu Bwana. Oh, nimekubali Yesu wangu, wangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Baba, tawala moyo wangu Yahweh.
Moyo wangu Yawe, nimekubali Bwana Yesu wangu, Bwana tawala moyo wangu, nimekubali Bwana, nimekubali Yesu, tawala moyo wangu Bwana, nimekubali Yesu. Inua mikono yako juu, kubali Bwana. Mkono mwingine weka kwa kifua yako, mwingine inua juu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu wewe. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana Yesu, tawala moyo wangu Baba, nimekubali Yesu, oh Baba, Yesu. Nataka mahali uliko tu, ikiwezekana piga magoti yako, hata kama umeshikilia mtu, inamisha pale chini. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu Bwana. Mwambie Yesu, nimekubali. Wangu nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu Yahweh. Nimekubali. Wangu nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu Bwana. Nimekubali, nimekubali Bwana, tawala moyo. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu Bwana. Nimekubali Yesu, haleluya. Wangu nimekubali Bwana, oh, nimekubali Bwana Yesu, tawala moyo wangu Yahweh. Nimekubali Baba, nimekubali, haleluya. Wangu nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu Baba. Yesu, nimekubali Bwana, tawala moyo. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu Bwana. Ukiona umechoka magotini, unaweza ukaketi kabisa hapo ulipo. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala Moyo wangu Bwana. Nimekubali Bwana. Yes. Father, we say thank you. Sema Bwana Yesu, ninaomba kuanzia leo unisamehe dhambi na makosa kwa jina la Yesu. Ninaomba nyota yangu inirudie tena, huduma yangu, baraka zangu, ndoa yangu, pesa zangu, magari yangu na nyumba yangu, watoto wangu vinirudie kwa jina la Yesu. Kazi zangu zinirudie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama tu kwa miguu yako mwenyewe.
Nitaimba sifa zako.
Mfalme wa falme, tunakuinua, tunakutukuza, kwa maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Nasema Bwana ni asante mchana wa leo, umetupa nafasi iliyo nzuri, ukaambia wana wa Israeli vile wamezunguka imetosha. Angalia Bwana, wanao tumezunguka siku nyingi kwa milima, kwenye matatizo, kwenye magonjwa, kwenye kudharauliwa, kwenye kukataliwa. Kuanzia leo Bwana, hiyo madhabahu ivunjike kwa jina la Yesu. Mateso tunayoyapitia yakapate kuisha kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu wote miwili. Sema tu na Bwana, sema kitu kwenye moyo wako, kama ni biashara yetu. Yes. Ombea hata familia yako. Mwambie Bwana ondoe magonjwa kwa nyumba yako. Mwambie ondoe mateso kwa nyumba yako. Mwambie Bwana akusaidie. Itabidi ni biashara yako. Tabiri maisha yako kwa Bwana. Oh, Yesu unastahili. Mwambie Yesu akutendee kitu. Hallelujah. Inua mikono yako juu. Yes. Mwambie Yesu. Oh, Jesus. Yesu wa uzima. Yesu wa baraka. Yesu uliyetenda.
Stahili Bwana kuabudiwa na kutukuzwa. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Natamani kuifikia nchi iliyo njema, tamani kuifikia nchi yenye baraka, natamani kuifikia nchi yenye amani. Yes, I worship you, Jesus. I honor you. I give all the glory, Jehovah. There is none like you, Adonai. Ni Mungu ambaye unabariki na kuinua Bwana, unatenda miujiza ile wanadamu sisi tumeshindwa kutenda. Kila Baba wanadamu tunashindwa, wewe unatoa njia. Wewe ni Mungu mwenye majibu, ni Mungu anayejibu, ni Mungu mwenye majibu, ni Mungu anayejibu, Mungu mwenye majibu, ni Mungu anajibu, Mungu mwenye majibu ni Mungu. Mwambie Bwana si bure niliokoka ili nikakuone Bwana. Niliokoka nikaona ukuu wako Bwana. Saidia yule mama pale, mlete huku jamani, mnaangalia tu, mkalishe tu hapo, mwambie aketi tu. Oh, glory to God. Kuna watu ambao mnainuka mchana wa leo. Mtumishi wa Mungu aliniambia ninaenda mbali, lakini alikuwa na maana zake yeye. Alikuwa na maana za kwake. Kuna maisha ya mtu leo yanainuka, kuna maisha ya mtu leo yanabadilika. Oh, Jesus. Maroho za giza hazina uwezo tena kwa maisha yako. Wakuabudiwa Jehova, wakuinuliwa Jehova, Mungu mwenye nguvu, wakuabudiwa, kuabudiwa ni Jehova, wakuinuliwa Jehova, Mungu mwenye nguvu, wakuabudiwa, kuabudiwa Jehova, wakuinuliwa Jehova, Mungu mwenye nguvu. Yes. Oh, Yesu, unatenda mambo yale yote hatuwezi. Unatenda mambo, unaponya watu yale yote yameshindikana. Unaponya watu, unatenda mengi Baba, unatenda yote yale yote yameshindikana. Yes! Oh, Musa aliinua mikono yake juu, jeshi la Farao likaangamizwa kwa maji. Inua mkono huo, sema kuanzia leo jeshi la Farao linapiga maji liangamie kwa maji. Yes. Maadui mnaoona hamtawaona tena, mizimu mnazoziona hamtaziona tena, mashetani mnaoyaona hamtayaona tena, vilio mnavyoviona hamtaviona tena, magonjwa mnayoyaona hamtayaona tena, shida mnazoziona hamtaziona tena, huzuni na mateso hamtaziona tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vilio na machozi na Sema ya kwamba jeshi la Farao, Mungu akamwambia Musa, jeshi hili mnaloliona hamutaliona tena. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, haleluya, hosana. Haleluya, haleluya, hosana. Shida mnazoziona watu wa Mungu hamtaziona tena. Leo mnachukua double portion. Double portion kwa biashara, double portion kwa kazi, double portion kwa nyumba, katika jina la Yesu. Haleluya, hosana, haleluya, haleluya, hosana, haleluya, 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 hosana. Inua mikono yako juu, shika tumbo lako sasa. Mmoja shika tumbo lako, mwingine inua juu. Sema, kila uzao wa tumbo langu umebarikiwa kuanzia leo, katika jina la Yesu. Sema, uzao wa tumbo la mama yangu umebarikiwa. Yes. Inua mikono yako juu, sema, kuanzia leo hii mikono yangu imebarikiwa, chochote nitashika kimebarikiwa kuanzia leo. Kuanzia leo mimi si mtu wa laana, mimi si masikini, mimi si mtu wa shida. Kuanzia leo nimebarikiwa, nimebarikiwa. Sema, hii anga, natangaza baraka kwa anga hii, natangaza baraka kwa anga hii, natangaza baraka kwa anga hii, kwa jina la Yesu Kristo. Hii anga imebarikiwa. Wewe inua mikono, sema haleluya. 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 Leo unavuka Jordani. Ule mto ambao ulikuwa huwezi vuka, unavuka leo. Mahali wamekuwekea limiti maadui zako, limiti imeondolewa mara moja, vizuizi vimeondoka mara moja. Naona watu wanavuka ng'ambo nyingine, ng'ambo ya baraka, ng'ambo ya mafanikio, ng'ambo ya uzima. Haleluya! Wabarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Barikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wabarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wabarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wanaotafuta uso wake Mungu. Wameinuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wanaotafuta uso. Nahisi moto mwingi sana umeweka mahali hapa. Hiyo maroho ya uchawi imekwisha kusafirishwa mara moja. Nahisi kuna moto mwingi sana na nguvu za Jehova ndani ya nyumba hii, watu wakifunguliwa, watu wakibarikiwa. In the mighty name of Jesus. Kila hali mbaya za giza, mateso na visirani, in the mighty name of Jesus.
Hosana, haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya. Kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo sitakuwa na maisha ya kuzunguka tena mahali pamoja. Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya. Mimi nimebarikiwa pamoja na uzao wa tumbo langu na uzao wa tumbo la mama yangu. Sote tumebarikiwa. Kuanzia leo, kazi zangu zimebarikiwa, ndoa yangu imebarikiwa, watoto wamebarikiwa, milango imefunguka. Haleluya. Tusimame wote walioko chini. Bwana alifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Baba twende, twende sote nyumbani kwa Baba, twende. Alifurahi alipoambiwa twende nyumbani kwa Baba. Mwambia twende nyumbani kwa Baba. Fungua nguo hiyo mlako hapo. Bwana alifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Hata Eliya alifika mwisho kama vile ambavyo umefika mwisho. Mungu akamwokoa. Mwisho wako Mungu anakuokoa sasa. Kuna malaika atakusaidia. Kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anaweza. Kunaye Mungu anaweza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya Waislamu sasa.
Arrahmanir rahim.
Haya.
Maliki yaumiddin.
Alhamdulillah.
Hiyo waya inaonekana imegusa hiyo waya.
Iyyaka nasta'in.
Angalia kwa generator.
Ihdinas siratal mustaqim.
Angalia kwa generator. Angalia kwa generator, angalia kwa generator, inaweza kuwa imechomoka. Imechomoka, leta leta hiyo nini? Ngoja.
Unasema pasta, nimekuwa nikizunguka sana mahali pamoja. Nimeishi maisha ya kuzunguka mahali pamoja, maisha ambayo yalikuwa ni ya mahali pamoja kila wakati. Katika jina la Yesu. Nimekuwa mtu wa kuzunguka mahali pamoja tu. Unasema pasta, mimi maisha yangu ni ya kuzunguka pale pale tu. Joshua aliambiwa, nilipokuwa na Musa nitakuwa pamoja naye. Musa alipewa fimbo na Joshua akapewa upanga. Kuna kizazi ambacho Kristo anakiinua kikali sana, in Jesus mighty name. Kizazi cha kubomoa nguvu za giza, kizazi cha kubomoa uchawi na uganga katika jina la Yesu Kristo. Yes. Kizazi ambacho hakina mchezo na hii kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yes. Nataka upenye kwa ndoa, kwa maisha penya, biasharani upenye, kila mahali in Jesus mighty name. Nakuheshimu Bwana Yesu, ninakuheshimu Mfalme, Ninakuheshimu, unayotenda ni makubwa. Ninashangaa, ninashangaa. Yote unayotenda Bwana ni makubwa sana. Yes. Oh. Sema Bwana Yesu, hakuna madhabahu ya ukoo itakayonitatiza tena. Kuanzia leo nimeivunja milele. In the name of Jesus. Nibariki nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani kwa nalirukaruka waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, waliponambia twende nyumbani kwa Baba, twende sote nyumbani kwa Baba, twende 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 nyumbani kwa Baba, twende. Baba, katika jina la Yesu ninasema Mfalme ni asante. Ulisaidia wana wa Israeli wakapata kuvuka bahari ya Shamu vizuri, na ukawaambia vile wamezunguka na kuteseka kwa milima na kwa matatizo, ukawaambia imetosha. Asante Bwana kwa sababu umenena nasi ukasema imetosha, ukamupa Hana mtoto mwenye utukufu wako. Kuna watu Kristo wanaomba kupata baraka zenye utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaomba kupata huduma zenye utukufu wako katika jina la Yesu. Wanaomba wapate biashara zenye utukufu wako. Wanaomba wapate ndoa zenye utukufu wako. Wanaomba wapate amani zenye utukufu wako. Wapate watoto wenye utukufu katika jina la Yesu. Wapate viwanja vyenye utukufu. Wajenge magorofa yenye utukufu. Wajenge manyumba yenye utukufu. Wanunue mifugo yenye utukufu. Waende ng'ambo kwenye utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wanaomba safari zenye utukufu wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Fungua milango Bwana iliyofungika, watu wako wakapate kubarikiwa. Fungua milango ambayo Mungu imefungika, watu wako wakuone. Biashara zao kuanzia leo Bwana wasaidie ziwe na utukufu wako, wapate wateja kwa wingi katika jina la Yesu Kristo, wauze katika jina la Yesu Kristo. Mwanao aliyetembelea madhabahu hii leo, Yesu asiwahi kujuta. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Jesus mighty name. Atakapotoka ndani ya nyumba hii, atoke akiwa na baraka katika jina la Yesu Kristo. Atoke akiwa mshindi. Kuna roho ambazo zimekuwa zikishindana na watu wako, hizo roho za upinzani tunazinyamazisha kuanzia leo. Wengine walijifanya kufungua biashara karibu na wana watoto wako ili wawakorofishe. Kuanzia leo, Bwana onekana kwa wanao, Yesu onekana kwa wanao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ijulikane wewe unaweza, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Bwana Kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Baba Mungu wa mbinguni. Yesu na ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Yesu Mungu wa agano. Baba na ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Bwana Mungu wa agano. Yesu na ijulikane kwamba yuko. Hata ukiingia kwa biashara yako, hiyo nyimbo imba nayo tu, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Yesu na ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa mbinguni. Bwana na ijulikane kwamba yuko. Elijah alifunga mvua miaka 3.5, na wachungaji walikuwa wako duniani na hakuna aliyefungua. Utatembea kwenye mbingu ambazo zitakuwa wazi forever, milele. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu ambazo zitaleta mvua kwenye maisha yako. Mvua ya baraka inyeshe sasa kwenye biashara zenu, kwenye ndoa zenu, kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu. Kibali, kibali. Wateja takuwa unatoka kwako nyumbani sasa asubuhi, unaendelea tena kumwabudu Mungu. Ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mbinguni. Bwana na ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Baba na ijulikane kwamba yuko Mungu wa mbinguni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni. Bwana na ijulikane kwamba yuko, ijulikane kwamba hapa mshongoleni kuna Mungu. Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko. Hata mchawi amekuja na kuroga, wewe naabudu tu. Ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Utaona malaika watakaokuja vile tunavyoabudu, utaona. Utaanza tu kuabudu namna hii na kuomba, nimetoka kwa ile madhabahu yako Bwana, ninaomba mambo yawe tofauti. Ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Baba, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mbinguni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa agano. Elisha aliita Mungu wa Eliya baba yake. Yordani ikafunguka, mto wa Yordani ikafunguka. Yakobo akasema, kama si Mungu wa baba yangu ungeniregesha mikono mitupu, lakini Mungu wa baba yangu ameniokoa. Kuna Mungu wa madhabahu atakuokoa leo, mtumishi wa Mungu. Kuna Mungu wa baba yako atakuokoa. Mungu wa mbinguni atakufungua. Mungu wa mbinguni atabadilisha hali yako. Julikane kwamba yuko Mungu wa mbinguni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni. Baba, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Baba Mungu wa mshongoleni. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, Kuanzia leo sitavaa matambara ya nguo, nitavaa nguo mpya nzuri nzuri, kaunda, marinda mzuri, viatu mzuri, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, uchawi, uganga, mizigo yenu ndiyo hiyo. Ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko Mungu wa mshongoleni, ijulikane kwamba yuko. Yes. Yes. Nakuabudu Bwana, ninanyenyekea mbele zako Mfalme. Unaweza Bwana, unaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Sasa aliniambia, Yesu wewe unaweza. Niko hapa kwa kazi. Niliambiwa sitabakia hivyo. Neno lako kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa kwanza na mstari wa pili unasema, tulivyozunguka mlima tumetosha. Hivyo ndivyo neno lako Bwana linasema. Sitakaa kwa hii shida, sitakaa kwa haya machozi. Ninahitaji furaha kwa jina la Yesu. Nataka upate dakika 2, fungua mdomo wako mahali ulipo. Nena, nena na Bwana, nena na Bwana. Dakika 2 semee. Omba ukikemea, omba na ukali, kemea na ukali, kemea na ukali, kemea, kemea, kemea mashetani na ukali, yakemea na ukali. Yaambie yatoke kwa biashara, yaambie yatoke kwa nyumba yako, yaambie yatoke, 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 yatoke. Kemea na ukali. Anza kuyakemea. Kemea wachawi na ukali, kemea nguvu za giza na ukali, kemea majini na ukali, kemea Freemason na ukali. Anza kukemea, kemea na ukali, kemea na ukali. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Kemea na ukali kila roho ya giza. Anza kuikemea. Kemea shetani, kemea ya pepo, kemea ya majini, yakemea na ukali, yakemee, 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 kemea. Hallelujah. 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 Kemea hiyo shida, kemea, ikemea, ikemea, ikemea. Kemea, kemea na ukali. Usiingie ulimwengu wa rohoni na kucheka. Ingia ulimwengu wa rohoni na ukali. Ingia na ukali. Sema aliyefunga biashara ashinde, aachilie. Aliyekamata ndoa ashinde, aachilie. Aliyekamata pesa ashinde, aachilie. Na ukali, na ukali, na ukali. Kemea, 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 kemea na ukali. Kemea hiyo magonjwa na ukali. Ikemee na ukali. Ikemee kukosa kazi. Kemea hiyo roho na ukali. Roho ya kukosa kazi, kemea na ukali. Roho ya madharau, kemea na ukali. Ikemee na ukali. Roho ya Freemason, kemea, kemea, kemea hiyo roho. Ikemee na ukali. Hiyo madhabahu, ikemee na ukali. Ikemee, ikemee na ukali. Ikemee. Yes. Ikemee.
Watu waanze kukemea majenti wa giza, majenti wa mashetani, anza kuwakemea, wakemee ajenti wa shetani, agent, kila agent wa giza, anza kumkemea, kemea agent, kemea agent, kemea, wakemee majenti wa devil worshiper, majenti wa Freemason, anza kuwakemea, wakemee, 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 wakemee. Majenti wote wa wachawi wa mshongoleni, majenti wote wa wachawi wa Kenya, majenti wote wa wachawi dunia nzima, anza kuwakemea. Majenti wa madevil worshiper, hao majenti wote waanze kuwakemea, anza kuwakemea. Mshike huyo jamani, mwachilia tu, mshike. Kila majenti wote wa giza waanze kushika, wakamate mara moja. Maajenti wote, maajenti wote, maajenti wa giza, maajenti wa shetani, maajenti wa machawi, maajenti wote wakamatwe mara moja. Haleluya, waanze kushikwa. Oh, haleluya. Sema fire, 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 moto, moto. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, Bwana tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, Bwana tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala. Mshike, mfunge, mfunge kabisa. Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala. Nakemea maroho ya kuzimu, nakemea maroho ya kuzimu, nakemea, kemea, kemea uchawi wa kuzimu, uchawi ukemee maroho ya kuzimu, nakemea, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, maroho ya mauti ikemea, choma na moto, choma na moto, maroho ya mauti ikemea. Maisha yangu Yesu, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala manyumba yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala kazi zangu Yesu, tawala, tawala, tawala makazi zangu Baba, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala makazi zangu tawala. Usimwache apite tafadhali. Sema Bwana Yesu, maroho za watu waliokufa kuanzia leo zisinifuate, kuanzia leo nitenganishe nazo, kuanzia leo, kuanzia leo ndoto mbaya ziishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo madhabahu ya kuzimu nimeivunja kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unapenda kuabudiwa, ni Mungu unapenda kutukuzwa. Bwana, Tunakutukuza, tunakuabudu mchana wa leo. Unasema wazee mbinguni na malaika wakiwa wanatazama dunia hii. Asante Bwana kwa kutujilia kwa mujio wa kitofauti. Tunakushukuru kwa kutukomboa, tunakushukuru kwa kutusamehe, tunakushukuru maana umetuponya. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba na tumeshukuru, sote tuseme amen. Simameni juu wote walio chini. Simameni sasa. Nakwambia ushike huyo. Simameni nyote, matatizo zimeisha. Simameni sasa, mkuje hapa. Kila mtu simama juu, waachiliwe sasa, watuambie ni nini kinawasumbua. Yesu, Yesu wangu. Yule ambaye amezunguka kwa muda mrefu, anasema nimezunguka kwa shida kwa muda mrefu. Nataka tu utafute shilingi 10 tu, 10 tu, njoo nayo na hapo ukienda. Only 10, shilingi 10 tu, madhabahu ya nyumba yako itaisha. 10, shilingi 10 tu, siweke nyingi, shilingi only 10.